Leo tuko hapa kwa sababu ya kutekeleza moja ya nguzo za Uislamu, nguzo ya zaka. TAMPRO au Umoja wa Wataalamu Waislamu Tanzania waliunda chombo ambacho ni kwa ajili ya kukusanya na kugawa zaka. Na nguzo hii ya zaka ni nguzo muhimu sana kwa kujenga uchumi na pia kupambana na umaskini, na kwa kweli mpaka imeingizwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwamba zaka ni moja ya zile nyenzo za kupambana na ufakiri na umaskini duniani, hata kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDG goals. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana mchango wa zaka na namna ya kuliendea lengo la ukusanyaji na ugawaji wa zaka katika jamii. La zaka, ukusanyaji wa zaka na usambazaji wa zaka ni jukumu la kila Muislamu, na kweli kila taasisi ina, ziko zaidi ya taasisi moja nchini ambazo zinasimamia na kukusanya zaka. Nchi hii ni kubwa, haiwezekani taasisi moja tu ikabeba jukumu lote hili. Kwa hivyo ushirikiano kati ya taasisi, ndio maana utaona leo mgeni rasmi alikuwa kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini waandaaji wa wenyeji hasa ni TAMPRO wakishirikiana na Kituo cha Usimamizi wa Masuala ya Kifedha nchini SIFCA. Kwa hivyo hakuna mkanganyiko wote. Huu ushirikiano ndio hasa unaotakiwa kuwepo kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, lakini kwa mujibu hata wa katiba za taasisi zote hizi. Hakuna taasisi yenye katiba ambayo inaitaka isishirikiane na taasisi nyingine. Kwa hiyo hapa hakuna mkanganyiko wowote, bali kuna kutiana nguvu baadhi kwa baadhi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'min akhu lilmu'min, Muislamu nduguye Muislamu, yashuddu ba'dhum ba'dha, wanatiana nguvu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ushirikiano kama huu ndio unaotakiwa na bila shaka utaendelea na ulikuwepo, sio kwamba unaanza leo. Asante sana. Kweli kunatakiwa kuwa na mbinu mpya za ukusanyaji wa zaka. Bado tuna mbinu za kizamani sisi, zile zile za kusubiri watu walete. Lakini zaka Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa ni kwamba asubiri walete. Ilikuja kwa amri, khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutoka kwenye mali zao sadaka, kwa maana ya zaka. Chukua maana yake uende. Ndio maana Mtume alikuwa anatuma watu waende katika miji mbalimbali, maeneo mbalimbali, wafahamishe watu kwamba umefika wakati wa kutoa zaka ya mazao, zaka ya mifugo, zaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatakiwa tutumie mbinu za kisasa zaidi kwenye kukusanya zaka. Kuna mbinu za blockchain technology, masuala ya crowdfunding, masuala ya kutumia mitandao, masuala ya kutumia simu za mkononi kuwafanya watu waweze kuchangia na kupanua wigo, isiwe labda ni wafanyabiashara tu. Zaka inatakiwa itolewe hata na wafanyakazi ambao wanalipwa mishahara iliyofikia kiwango cha kutoa zaka kwa mwaka, wakulima, wafugaji, wachimbaji wa madini na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni kupanua zile channel za ukusanyaji wa zaka, lakini pia channel za ugawaji wa zaka, ili iwafikie jamii kwa wingi zaidi na kuwafanya watu waone hili jambo ni muhimu. Tabia ya mwanadamu kama haoni ananufaika namna gani na jambo fulani hapa hapa duniani, badala ya kukaa kusubiri akhera, basi ni wazi hatoliunga mkono jambo hilo wala hatopenda kushiriki katika jambo hilo. Kwa hiyo tunataraji zaka, kiwango cha kutoa zaka kwanza kinaitwa nisabu. Lazima uwe na nisabu, yani minimum amount ambayo ukiwa nayo ndio unaweza ukatoa. Sasa kuna zaka.